إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tungali kwenye nukta inayosema hal istihbabu ziyarat alquburi khasun birrijal, hivi usunna au sunna ya kuzuru makaburi ni maalum kwa ajili ya wanaume? Nafikiri tulisoma hiyo sehemu mpaka kwenye namba 1, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zawarati alqubur.
Laana Allah, laana Allah tafsiri kumekiasi laana Allah.
Tulifika hapo?
Nasema ile rasuli ni iliandikwa kwa X ni kosa, lakini sahihi.
Laana Rasulullah, laana Allahu zawarati alqubur. Tuishie kwenye namba 1 hiyo nafikiri. Na hii sehemu tulikuwa tushaisoma kwenye Kiarabu, tutafsiri tu. Namba 2 inasema wurudu nahyi linnisai an ittiba'i aljanaiz. Mbili ni kupatikana katazo. Katazo lenyewe ni kwa ajili ya wanawake la kukataza ittiba'i janaizi, kufuata jeneza, bisababi almafasidi almutarattibati alayhi, kwa sababu ya mabaya ambayo yanapatikana kwa kufuata jeneza. Famin babi aula ziyarat alqubur, mlango ambao ni katika ubora kabisa katazo liwe katika kuyafuata kuzuru makaburi. Famin babi aula ziyaratul qubur, ni bora zaidi katika katazo hilo liwe linahusu kuzuru makaburi. Naomba nirudie hayo maneno ili yaeleweke vizuri. Hii namba 2 imetoka wapi? Wa mimma yadullu ala man'i nisai min ziyarati alquburi ma yali, miongoni mwa dalili ambazo zinazoonesha kukatazwa wanawake kuzuru makaburi ni hizi zifuatazo. Hadithi ya kwanza tumesoma, laana Allahu zawarati alqubur. Dalili ya pili ndiyo hii, urudu nahyi, ni kupatikana katazo linnisai, katazo lenyewe ni kwa ajili ya wanawake, ani ittibai janaizi, linalohusu kufuata jeneza. Kulifuata jeneza inapelekwa wapi? Makaburini. Ipatikana katazo hilo bisababi almafasidi almutarattibati alayhi, kwa sababu ya mabaya mengi yanayopatikana kwa wanawake kufuata jeneza. Famin babi aula, basi ni mlango wa ubora kabisa katika katazo hilo, ziyaratul quburi, kuzuru makaburi. Kama umekatazwa kufuata jeneza, basi katazo zaidi ni kuzuru makaburi, ndio maana yake hapo. Tatu, katika dalili zinazoonyesha kukatazwa kwa wanawake, ta'lilu nabii, ni sababu iliyotolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam li ziyarati alquburi, kwa ajili ya kuzuru makaburi, bi annaha, ya kwamba makaburi hayo turiqul qalb, Makaburi hayo yakizuriwa, yakitembelewa, yanaufanya moyo wa mtu aliyozuru ulainike. Watudmi'u al-ain, lakini makaburi hayo yanapokuwa yamezuriwa humfanya aliyezuru makaburi machozi yambubujike. Watudhakiru al-akhirata, lakini makaburi yanapozuriwa na wale waliozuru huwa yanawafanya, yanakuwa ni sababu waikumbuke akhira na kuifanyia kazi. Kisha akasema walau fataha hadha albab, walau futiha hadha albab lilmar'ati la akhrajaha ila an-nadbi wan-niyaha. Lao mlango huu ungelifunguliwa maalum kwa ajili ya wanawake kuwa na wao wanaruhusiwa kuzuru makaburi, la akhrajaha ila an-nadbi wan-niyaha, basi mlango huu ungelimtoa mwanamke kwenda kufanya niyaha, kwa maana ya kuomboleza. Tuelewana vizuri? Kama mlango huu ungelifunguliwa, basi ungelielekea, ungelimfanya, ungelimtoa mwanamke. Wala ufutiha hadha albabu, ungelifunguliwa, lau unafunguliwa mlango huu, lilmar'ati, kwa mwanamke, la akhrajaha ila nadbi wan niyaha, basi mlango huu ungemtoa mwanamke kwenda kuomboleza, waljazai, na kuchukia zile qadari za Allah, lima fiha min adh-dha'f, kwa sababu tu mwanamke ndani yake amebeba udhaifu, udhaifu ambao mwanaume hana. Hizo ni sababu zimetajwa ngapi? Zimetajwa sababu tatu zinazoonesha kuwa mwanamke haifai kwake yeye na wala si ibada kwake yeye kuzuru makaburi, kwa kuwa jambo la kuzuru makaburi litamfanya asi. Jamani, tunaelewana vizuri? Lakini kwa hadithi ambayo tayari tumeziona hapo juu, na sio tulikuwa tunasherehesha hizo hadithi. Sasa hapa kwa faida ya elimu, moja kabisa ni kuwa jambo la kuzuru makaburi wanawazuoni kadiman wa hadithan wametofautiana katika hukumu yake. Kwanza kwa wanaume, umeelewa vizuri? Walianza kutofautiana kwa wanaume kwanza, kuzuru makaburi ni wajibu au ni sunna au ni mubah? Shanielewa vizuri? Wapo walioona kuwa nini ni wajibu, wapo walioona kuwa nini ni mustahabu, na wapo walioona ni halali. Naeleweka vizuri? Kisha mbili wakatofautiana. Kwa hiyo tunapozungumzia kuzuru makaburi, wapo wanaona kuzuru makaburi ni wajibu kwa ile hadithi ambayo inayosema turiqul qalba wa tudmi'u al-aina wa tudhakkiru al-akhirah. Moyo ukiwa ni mgumu, maana yake upo tayari kufanya maasi. Sasa tukipata jambo ambalo litaufanya moyo huu kuwa laini, ni wajibu lifanyike. Mnanielewa vizuri? Waliosema kuwa jambo hili ni masnunu, mtu akiacha ni sunna, mtu akiacha andikwi dhambi, ni pale walipoleta kanuni al-amru ba'da an-nahyi yufidu al-ibaha, amri inayokuja baada ya katazo huwa inafidisha kuwa hilo jambo liloamrishwa sio lazima, wale ni halali, mtu alaumiwi. Kama mfano mithili ilipokuja kwenye Qur'an, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anil mahidhi qul.
Qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi. Mfano, wanakuuliza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wakati wa hedhi, kuhusiana na sehemu inayotoka hedhi. Qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi, sema uambie hao wanaokuuliza huwa hapo ni uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, watengeni na muwaepuke wanawake sehemu inayotoka hedhi wakati wa hedhi. Kisha mbele kasemaje? Wala taqrabuhunna hatta yathurna, msiwakurubie wanawake kwa kufanya tendo la ndoa, hatta yathurna, mpaka watapotaharika, ikawa ile damu imekata na wameoga josho la kisheria. Ndio maana yake hatta yathurna. Kisha ikaja mbele, fa idha tataharna wa idha tataharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Wakishakuwa wametaharika kwa maana ya kuoga, yani kwa maana ya kuwa ile damu imekatika na wameitaharisha kwa kuoga, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, basi waendeeni hao wanawake kwa kufanya tendo la ndoa mahali ambapo Allah amekuamrisheni. Sasa mahali shahidi tunaopataka ni hapa pale Allah aliposema fa'atuhunna, waendeeni. Mwanzo ilikuwaje kunyuma? Wala taqrabuhunna, msiwakurubie, hata yatuhurna, mpaka wataharike. Fa idha tataharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, wakishajitaharisha wakawa safi, waendeeni. Hii ni amri, lakini hii amri ni amri ya wajibu, sio amri ya wajibu. Ni amri inayoonyesha uhalali baada ya katazo. Mwanzo mlikatazwa kwa kuwa wapo katika hali hii, hivi sasa hiyo hali imeondoka, mnaruhusiwa sasa kufanya ilo tendo la ndoa. Sasa wakasema al-amru ba'da an-nahyi yufidu al-ibaha, amri baada ya katazo nini? Huwa inaonyesha uhalali. Sasa wanazuoni wengine wakashikilia hapo kuzuru makaburi ni sunna na wala sio wajibu, kwa sababu mwanzo kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni nyinyi mwanzo msiazuru makaburi, wanaume msizuru na wanawake msizuru. Fazuruha, baada ya katazo mwambiwa mzuru. Hii ni amri inaonyesha nini? Halali. Baadhi wanazuoni wakaona hivi. Kwa hiyo mwanzo kabisa wanazuoni wametofautiana katika hukumu ya kuzuru makaburi hata kwa wanaume. Mbili, wakatofautiana kwa wanawake, yafaa kwa wanawake kuzuru au haifai. Wapo walioona kuwa kwa wanawake pia ni sunna kwao kuzuru makaburi. Umefahamu jamani? Hoja ya kwanza, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, sasa myazuru, miyatembelee. Ikaja hadithi nasemaje? Turiqul qalb, yale ni yale makaburi ukiyazuru yanalainisha moyo, watudmi'ul ain, lakini yanafanyaje? Yanalifanya jicho liweze kutoa machozi. Watudhakiru al-akhirata, lakini makaburi mtu akiyazuru yanamkumbusha akhira. Yakimkumbusha akhira ataacha maasi. Kama alikuwa amezembea kufanya wajibati atafanya. Kama alikuwa hafanyi sunna, alikuwa amejiweka mbali na kheri mbalimbali, anajiweka karibu kwa sababu anakumbuka akhera. Akiikumbuka hawezi kubaki hivi hivi, atafanya kwa ajili ya akhera yake. Wakasema kama ambavyo mwanaume anahitajia moyo wake kuwa laini, jicho lake kububujika machozi, lakini kukumbuka akhera, hivyo hivyo mwanamke Anahitajia hilo. Naeleweka vizuri? Lakini hadithi nyingine, huu ni upande wa wale ambao wanaona kwamba mwanamke azuru makaburi. Na huu msimamo katika wanazuoni ameushikilia Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ahkamul Janaiz. Msimamo wake uko dhahiri kabisa. Si ni kweli Sheikh? Msimamo wake uko dhahiri, wanawake wafanyeje? Wazuru makaburi. Lakini wanaoona kuwa kuzuru makaburi ni haramu kwa wanawake ni ile laana Allahu zawaratil qubur, lakini laana Allahu zairatil qubur. Umefahamu? Kwa si lazima hukumu ikipita kwa wanaume hukumu ipite kwa wanawake. Kuna wakati mwingine hukumu ya wanaume sio hukumu ya wanawake, lakini kuna kitu kinachobainisha zaidi ya hicho. Ni ile hadithi nimeijaribu kuiandika hapa, hadithi inayomzungumza Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha kuwa aliwahi kuzuru makaburi, na bila shaka hadithi hiyo wanaishikilia wanawazuoni wanaojuzisha kuzuru makaburi akiwemo Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ni Aisha kuzuru makaburi. Lakini yeye kuzuru makaburi alizuru kaburi. Hadithi hii inasema hivi: Hadithu Abdullah ibn Abi Malika, Abdullah ibn Abi Malika qala tufiya Abdurrahman, tufiya Abdurrahman, alifariki Abdurrahman ibn Abi Bakr, mtoto wa nani? Wa Abu Bakr Siddiq. Ukisoma hapo utakuwa umesoma nini? Abdurrahman ni mtoto wa Abu Bakar na Aisha nani? Ni binti wa Abu Bakar. Alipofariki amefariki wapi? Bihubshiyin, amefariki mahali panapoitwa Hubshiyin. Qala, akasema Abdullah ibn Malika, fahumila ila Makkata, kafia Hubshi, kisha watu wakambeba, wakabeba mwili wake wakaupeleka wapi? Maka. Fadufna fiha, akawa amezikwa wapi? Maka, badala ya kuzikwa wapi? Hubshi. Falamma qadimat Aisha, Aisha alipofika Maka, atat qabra Abdurrahman ibn Abi Bakr, alikuja moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la nani? La Abdurrahman. Qabrin, hakusema atat kubura, atat qabra Abdurrahman, alikuja kwenye kaburi la Abdurrahman kaka yake. Thumma qalat, alipofika pale akasema maneno, maneno anasema yeye, lakini kumuhusu nani? Kaka yake. Akasema hivi: wallahi law hadartuka ma dufinta illa haythu mitta, na muapa Allah, law hadartuka, nao ningelikuwa hadhir wakati unakufa, ningelikuwepo mimi na wewe wakati unafariki, mimi nipo, ma dufinta, usingelizikwa, illa haithu mitta, isipokuwa pale pale ulipofia ndipo ambapo mfanyaje ungezikwa. Hii atakuonesha vipi wale waliokuhamisha kukutoa Hubshi na kupeleka Maka wamekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu akifariki Uislamu huzikwa alipofia. Ndio asema wallahi law hadartuka ma dufinta illa haythu mitta, wallahi namwapa Allah, lau ningelikuwepo wakati unafariki usingelizikwa ila mahali ambapo umefia. Hii kauli ya ngapi? Ya kwanza. Akasema neno la pili, walau shahidtuka ma zurtuka, na ningelikuwepo wakati unafariki nisingekuzuru leo. Ningelikuwepo wakati wewe unafariki, maziko yale yanafanyika, taratibu zote zinafanyika, leo mimi nisingekuja kukuzuru. Hadithi hii imetolewa na Imam At-Tirmidhi katika sunani yake ikiwa ni hadithi nambari 1055. Sasa wanazuoni wanaangalia haya maneno. Kwanza wanasema hadithi inatufundisha kuwa sunna ni mtu akifariki ya mahali, akifia mahali asihamishwe na kupelekwa sehemu nyingine. Tatu, inatufundisha hadithi kuwa wakati anafariki Abdurrahman ambaye ni kaka yake na Aisha radhiyallahu ta'ala anha Allah, Aisha hakuwepo. Hiyo ni ngapi? Mbili. Tatu, inavyoona hadithi iko wazi, yeye hakuzuru makaburi, alizuru kaburi. Halafu akabainisha sababu ya kulizuru lile kaburi ni pale tu ilipokuwa alifariki, yeye hayupo. Wanazuoni wakasema katika kuidadavua hadithi inaonekana Aisha haikuwa ada yake kuzuru nini makaburi, ndio maana akasema walau shahidtuka ma zurtuka, lao ningelikuwepo wakati unafariki nisingekuja kuzuru. Na nne, wanakuambia hadithi hii ni kuwa yeye alipita, alipopita ikawa njia aliyoipita ni njia ambayo kuna kaburi la nani? La kaka yake. Si mnanielewa? Na hii haikatazwi kwenye sheria. Lao mwanamke anapita kwenye makaburi, ni njia, ni njiani, akitamaka hajakusudia, anaenda sokoni, anaenda sehemu fulani, anaenda mtaa fulani, ikawa njia ya kupita inapita makaburini, makaburi ya Waislamu. Sio kwamba lengo na kwenda kuzuru, kajikuta kwamba njia anayoipita ni njia inapita wapi? Inapita kwenye makaburi. Akifika pale anatekeleza kutoa salamu na kuomba dua. Ya, mnanielewa vizuri? Anatekeleza. Ndicho alichokifanya nani? Aisha. Na mwisho anasema naftaridhu, tujenge kuwa yeye sasa aliona aende. Hiyo ni maana kuwa umeiangalia hiyo hadithi. Tujengee kuwa yeye katika akili yake, yeye ni mwanadamu, umefahamu, ameona aende. Kwenda kwake kunafikiana na hadithi au kunapingana. Manake tendo lake yeye kwenda kwenye makaburi tunaita hadithu au athar, atharu sahaba, si ndio? Hadithi hivi maneno au kitendo cha sahaba kikigongana na kauli ya Rasulullah, tunachukua nini? Bila shaka tunachukua kauli ya maasum. Kwa hiyo nasema hata kama ijengeke kuwa yeye alikusudia kwenda, alafu huku kuna laana Allahu zairatil qubur, lenye kutangulizwa ni lile la nani? La Rasulullah. Sasa hii ndio ilipelekea wanazuoni wakasema arraju fil mas'ala ni mwanamke asiende wapi? Makaburi, japo kuwa yule anayejuzisha kuna makaburini halaniwi. Nimeyazungumza haya kwa faida ya nini? Faida ya elimu. Naeleweka jamani? Twendeni mbele. Illatu mashru'iyyati ziyaratil qubur.
Na nadbi maana nadbi
Nadbi wa niyaha ni kuomboleza.
yote kuomboleza.
Yote maana yake ni moja.
Illatu mashru'iyati ziyarati alquburi, sababu ya kuwekwa sheria ya kuzuru makaburi. Illatu, sababu iliyopelekea mashru'iyati, kuwekwa sheria ziyarati alquburi, ya kuzuru makaburi, sababu zake ni zipi? Huyu mwanazuoni hapa akatutajia sababu mbili. Sababu ya kwanza anasema laqad shuri'ati ziyaratul quburi lisababain, kumewekwa sheria ya kuzuru makaburi kwa sababu mbili. Al-awwalu, sababu ya kwanza, at-tadhakkur, ni mtu kukumbuka na kuwaidhika. At-tadhakkuru wal-i'tibaru, ni mtu kukumbuka, wal-i'tibaru, na kupata mazingatio, bihali almauta, kwa hali ya wale waliokufa. Hata yatadhakkara zairu almauta, mpaka impelekee yule aliyezuru makaburi naye akumbuke kufa. Ukiishi tu una matarajio ya kuendelea kuishi, kujenga, kufanya kadhaa, kunahurisha maisha ya dunia, hilo linaweza ikapelekea moyo wako ukawa na kutu. Kwa wanasema hata yatadhakkara, mpaka akumbuke azairu, yule mwenye kuzuru, almauta, jambo la nini? La kufa. Pale anapofika kwenye makaburi akawaangalia watu waliokuwa wanawapenda wamelala kwenye matumbo ya ardhi, kawaangalia watu waliokuwa na vyeo wanasikika katika ulimwengu, hivi sasa sauti zao tena hazisikiki. Akaangalia makaburi, pengine ni makaburi ya watoto wake na ndugu zake wa karibu aliokuwa anawapenda, hivi sasa wanaitwa marehemu. Anasema jambo hili linamfanya achukue mazingatio kwa hali ya wale waliokufa. Wayastaidda liliqai llahi ta'ala, namfanya huyu mwenye kutembea kumbuka mauti, lakini ajiandae, achukue maandalizi kwa ajili ya kukutana na Allah akiwa yupo salama. Hii ni sababu ya kwanza, kuchukua nini? Kukumbuka na kupata mazingatio kwa hali ya wale waliofariki. Mbili, athani assalamu ala almauta, sababu ya kuwekwa sheria ya kuzuru makaburi ya pili ni kupata nafasi na fursa ya kuwasalimu na kuwatolea salamu wale waliokufa. Walistighfaru lahum, na kuwaombea msamaha. Waduau lahum, na kuwaombea dua. Mambo mangapi hapo? Matatu. Imewekwa sheria ya kudhuru makaburi ili mtu apate fursa ya kwenda kuwatolea salamu, kama ambavyo utakuja kujua kuangalia hapo mbele ya hadithi iko, assalamu alaykum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lahiqun au la lahiqun. Umeona hayo maneno hayo anataka kuyasema. Kwa hiyo sababu ya kuwekwa sheria ya watu kuzuru makaburi ni upate kwenda kuwasalimu watu wa makaburini, lakini kuwaombea istighfar, lakini kuwaombea dua. Na bila shaka ukifanya hivyo wale wanapata na wewe unapata. Ndivyo Uislamu ulivyo. Ukifanya jema ukamfanyia mtu, yule uliyomfanyia amepata na wewe umefanyaje? Umepata. Ukimtolea salamu aliofariki, Allah anamrudishia nini? Roho yake. Na yeye anakujibu salamu, lakini wewe usikii. Ushanielewa vizuri? Na hilo wanasema wanazuoni ni amrun ghaibiyun, ni jambo la nini? La ghaibi. Wewe usikii, lakini yeye anakusikia, anarudisha salamu na anakujibu, mtolea salamu. Ana mengine ya kidunia utawezungumza pale, anasikia na anaelewa. Anasema ikiwa ni jambo la ghaibu, huwa tunatosheka na kile kilichokuja kwenye nini? Kwenye jambo hilo la ghaibu. Ushalipata vizuri?
Anakujua huyu ni fulani kanitolea salamu, anaitika salamu. Sasa watu wengine sasa ukizungumza baada ya maneno mengine ukatukana pale na nini, sana kasirika sana. Hiyo ya kutukana hiyo nyingine, hiyo sisi hatuiangalii kwa kuwa ni jambo la ghaibu. Tunatosheka na pale ambapo Mtume katutajia hili hapa mlifanye, mkilifanya na wao wanafanya. Jambo la nini? La kutoa nini? La kuwatolea salamu. Kwa hiyo hizo ni sababu. Sasa hapo ukitoa salamu wewe unapata, naye anapata. Ukisoma, ukimwombea dua, sawa, ukamwombea maghfira, yeye anapata ahueni kwa dua zako. Fahadhihi hiya ziyaratu mashru'a, hii ndiyo ziara, hii ndiyo kutembelea makaburi, kutembelea ambako kupo katika sheria. Wa maadaha, na mengine yasiyokuwa hayo, fa innaha ziyaratun mamnu'atun muharrama, mengine yasiyokuwa hayo bila shaka ni kuzuru kuliko katazwa na ni kuzuru kuliko haramishwa. Haramishwa. Wanazuoni akasema wal hikmatu, simu yangu acha tuendelee kwanza. Kwa hiyo nafikiri tumepata hizi, nasema fahadhi hiya ziyaratu mashru'a, huku ndio kuzuru ambako kupo katika sheria. Kuna watu wengine wanazuru, lakini kuzuru ambako hakupo katika sheria. Mtu anazuru anapeleka sadaka pale kwenye kaburi, kama vile Muislamu na yeye achukue maua anapeleka juu ya kaburi. Aliyofariki ni walii, ni mtu mkubwa, unaenda kufanya tawafu pale, anazunguka lile kaburi, na pengine akaona wakati nazunguka lile kaburi ndio nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, anazunguka, anaambia ile ziara ambayo ni muharrama, kwa sababu sisi mahali pa kutufu ni Al-Kaabatul Musharrafa na sio hapo. Kwa hiyo watu wakienda kwa malengo mengine yasiyokuwa yaliyotajwa, yasiyokuja katika sheria, yatakuwa malengo hayo yameporomoka. Fahadhihi hiya ziyaratu mashru'atu wama adaha fa innaha ziyaratun mamnu'atun muharrama. Duau ziyaratu alqubur, dua ya kuzuru makaburi. Nafikiri tumalizie hapo. Duau ziyarati alqubur, dua ya kuzuru makaburi. Allama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ashabahu, kawafundisha masahaba zake addu'a alladhi yad'una bihi inda ziyarati alqubur. Mtume alayhi salatu wasalam aliwafundisha masahaba zake dua ambayo wanatakiwa kuiomba inda ziyarati alquburi, wakati wa kuzuru na kutembelea makaburi. Faqad kana alayhi salam, alikuwa Mtume alayhi salam yad'u inda ziyarati alqubur, alikuwa akiomba wakati wa kuzuru makaburi. Fayaqul, akisema assalamu ala ahli diyar. Katika riwaya nyingine assalamu alaykum ahla alqubur. Imekuja katika riwaya tofauti, assalamu ala ahli diyar, salamu amani ziwe juu za watu wa majumba haya. Minal mu'minina wal muslimin, katika waumini na Waislamu. Yarhamullahu, tunamuomba Allah awahurumie almustaqdimina minna, wale waliotangulia miongoni mwetu, walmustaakhirin, na wale wenye kuchelewa. Wa inna, na hakika sisi, Insha Allahu, apendapo Allah, bikum lalahiqun, tutakuja kukutana nyinyi bila shaka. Bikum lalahiqun, tutakuja kukutana na nyinyi bila shaka. Sasa wanazuoni hapa wakasema assalamu hapa ala diyar, ala ahli diyar min almu'minina walmuslimin, hii ni salamu unawatolea. Kwa hiyo wakasema kumbe waliofariki hutolewa salamu kama wanavyotolewa wale walio hai. Tofauti tu alio hai ukimtolea salamu anakujibu unasikia, lakini yule ukimtolea salamu anasikia na anakujibu, lakini wewe husikii. Kisha dua ni hii, yarhamullahu almustaqdimin minna walmustaakhirin, Allah awahurumie wale waliotangulia miongoni mwetu. Hapa waliotangulia miongoni mwetu ni wakina nani? Ni wale wameshafariki. Na tukisema rahma ni neno ambalo ndani yake huingia vitu vingi. Kama waliolala kwenye makaburi haya wanaadhibiwa, tunaiomba rahma ya Allah iwashukie. Kama waliolala kwenye makaburi haya, makaburi haya kwa sasa ni hufratun min hufari niran, tunamuomba Allah kwa huruma yake ayabadilishe. Ushanielewa vizuri? Ni dua sio dua? Ni dua. Na zimekuja riwaya tofauti zingine za afya, kuomba afya. Ukiomba afya, ukimuombea aliyo hai, unataka Allah ampe afya katika kiwiliwili chake. Afya unamuomba, ukimwambia mwenzako afaka Allahu, hapa Allah akupe afya. Kwenye lugha ya Kiswahili Allah akupe afya inaenda kwenye jambo moja tu, akupe siha njema, au sio hivyo? Akupe siha njema. Lakini ili neno kwenye Kiarabu lina maana pana. Allah akuafu, akupe afya, akuepushe, akiepushe kiwiliwili chako na maradhi. Yaani kiwiliwili chako na mwili wako uwe salama, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye nini, miutosi mpaka kwenye ncha za vidole. Kila ambacho kikija kinadhuru kiwiliwili chako, basi Allah akuepushe na hicho chenye madhara afya. Lakini mtu akikwambia afaka Allah, Allah akupe afya, huwa maana yake kama wewe ni Muislamu, akuepushe na mambo yote ambayo yanapelekea wewe kuwa mbaya katika dini. Ukijiona wewe kwenye maasi unakimbilia, kwenye utesi unakimbilia, kugombanisha watu unakimbilia, kwenye kudhulumu unakimbilia, kwenye mambo ya wajibu haupo. Umefahamu? Yaani kule ambako Allah hataki wewe ndio upo, kule ambako Allah anataka wewe haupo. Unaambiwa wewe unaumwa katika dini, ni maridhun fi din. Yule ambaye ni muafa fi din ni yule ambaye yale ya dini anayakimbilia na yale ya haramu anayepuka. Kisha afya ina maana nyingine, Allah akuepushe na majanga. Inawezekana ukawa ni mzima, lakini leo mara gari yako imefanya ajali, mara si mazao yako sijui imekuja imeliwa na wanyama, mara si nyumba yako imekuja imetaifishwa. Yaani wewe kila siku na mabalaa, mwili wako ngangari, lakini kila siku wewe uko katika msongo wa mawazo. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, pia wewe hauna afya. Sasa hii ikija kwa wale ambao wameshafariki, ukaomba afya, yuafikumullah, ukiomba dua hiyo, maana yake kama wanaadhibiwa, Allah awape afya kwa kuepusha na nini? Na adhabu. Kwa hiyo tunakwenda sisi kule, lengo na shabaha, tukifika tuwatolee salamu na tuwaombee dua. Jamaa, tuko pamoja?
Lakini wangapi huwa unakumbuka? Wajua kuna watu huwa unajua hivi, ili aende akaisoma hiyo dua pale ni wakati amekusudia kwamba leo naenda kuzuru. Lakini dua hii isome unapokuwa umempeleka pia mwenzako. Kuna mtu tunakwenda kumzika, umeingia pale makaburini, soma dua hii, watolee salamu na soma dua. Watu wengi tunakafirika, tunadhani kuwa ili uyasome maneno haya uyaseme ni wakati utakuwa umekusudia leo nakwenda kuzuru nini makaburi. Ukiwa umekusudia, lakini ukiwa umekusudia ukaenda kuzuru makaburi, soma dua hii. Ikiwa unakwenda kuzika, ukifika makaburi, soma dua hii. Ukiwa umepita fujaatan, ya umepita pengine hata ni njia huijui, lakini ghafla umetokezea kwenye makaburi, ukifika pale tekeleza sunna hii. Na hili ndilo alilolifanya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Anasema wa ghairu dhalika min al-adhiya, na kuna dua zingine nyingi ambazo ni mbali na hii tuloisoma, alwarida, dua ambazo zimepokelewa fil babi, katika mlango wa kuzuru makaburi. Naomba kwa leo tuishie hapa. Tukija tutaanza ziaratul quburi albid'iyya. Naam. Nafikiri tukija tukisoma mara mbili tutakuwa tumemaliza kitabu. Insha Allah taala. Tukisoma mara mbili kitabu chetu kitakuwa, na ningekuwa ni mtu na spidi kali tungesoma mara moja tu. Eti. Kwa hiyo bado mara mbili kitabu tutakuwa tumefanyaje? Tumekiua biidhnillah. Naam.
Unaweza ukawaombea dua kwa Kiswahili kama hujahifadhi ya Kiarabu.
Unaomba dua. Unasema kwa Kiswahili. Unasoma kwa Kiswahili kwa sababu pale sio ndani ya swala. Umefahamu vizuri kabisa, ulazimiane na zile dua ambazo zimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu anasema dua ikiwa imetoka kwa Allah ni mubarakun. Dua ikiwa imetoka kwa Rasulullah ni mubarakun. Yani maana zake huwa ni pana, zimebarikiwa katika kumuomba Allah kupitia kile ambacho Mtume kafundisha. Lakini kwa kuwa hapa ni nje ya swala na dua hakuhifadhi, unaruhusiwa kuiomba kwa lugha yako. Naam.
Kuna dua tafsiri kwa upana, kuna dua kila siku tunaomba. Allahumma inna as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunya. Yaani imekusanya mambo mengi, lakini kwa umeleta kwa uchache imeenea katika mambo yale yote, na hii mbona tunaenda kwa upana zaidi.
Ipi? Ipi?
Nasema hivyo hapa tumesoma hii alafu moja tu ya kuomba ile, lakini imetanuka. Nasema mbona tunapoomba ile dua tunakusanya mambo mengi kwa dua. Allahumma inna as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunya wa ahli wa mali. Sasa mbona kule tumetajwa moja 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 moja, isingeweza kwa ufupi tu hapa kidogo ikatushinda kwa upana wake, kama vile ulivyoeleza kwa yaani ile kuwataja kwa wingi wake pale
Sio lazima. Hiyo dua hebu nitajie moja moja.
Hakuna Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia.
Ya kwanza maana yake nini?
Ndio kwa nadhani kwa nataka kufafanua pale. Kuna afwa wal afia. Sasa mimi hapo inanipa shida kidogo.
Haya.
Allahumma al-afwa wal afia.
Alafu tunakuomba msamaha.
Naam.
Wala afya, na tunakuomba afya.
Ndio umezungumza sasa.
Kisha anasemaje sasa? Naendelea sasa huko mbele.
dini wa dunia,
Kwanza utupe afya katika dini yetu na utupe afya katika dunia yetu. Sawa?
hali wa hali wa mali.
Sasa ikija katika dini yetu, nini maana yake tumesema? Afya katika dini ni kuwa mtu umejiweka makini. Sawa? Anaopataka Allah upo, asipopataka Allah haupo. Sawa? Ikiwa anapataka Allah haupo, asipopataka Allah upo, wewe unaitwa nani? Maridhun fi din, unaumwa katika dini. Sasa unamuomba Allah akupe afya kwenye dini ukae vizuri. Lakini wa dunia, na utupe afya katika dunia, msingi wake ni upi? Tuwe katika dunia utuepushe na majanga. Katika dunia utuepushe na maradhi. Kule mbele akamaliza akasemaje?
Sasa wewe ukiwa unaomba dua, wewe una familia, sawa? Ukiomba dua usijiombee peke yako. Wewe unaomba dua, una familia watu 10. Unaomba kila siku Allah akuepushe na maradhi wewe tu. Mke wako akiumwa utalala? Huwezi lala. Huwezi lala kabisa. Mtoto akiumwa utalala? Huwezi lala. Nasema ha, kwa hiyo katika mali zetu tupe afya. Tupate mali ambazo hazitotughuri kwenda kufanya maasi. Ziwe ni mali ambazo itakuwa ni sababu ya kujikurubisha kwako. Lakini afya pia, mali zetu zisipate maafa. Umefahamu? Umeanza na mtaji wa milioni 10, baada ya miezi miwili umeporomoka una milioni 1. Hayo ni maafa. Umeona? Fil mali afu na nini?
Wa ahli wa mali wa dini wa dini.
Wa ahli, umeona? Na familia, na mali na familia. Kwa hiyo hiyo imekuja kueleza tu kuwataja watu, lakini bado ile maana ya afya ni pana vile vile. Karibu Sheikh.
Nifafanulia kwamba kuna baadhi ya kina mama mtoto akizaliwa hajafikisha mfano siku za kuzaliwa wanamstiri wao kama kina mama. Sasa kisheria ya dini inakuwaje hapo?
Vipi?
Yule mtoto ambaye hajafikia miezi 9 kuzaliwa, mfano mtoto njiti alikuwa amefishwa, kina mama huchukua jukumu la kwenda kumzika wao kina mama. Sasa hii sheria kidini inawaruhusu wao kuzika wao kina mama huyu mwili au inakuwaje?
Umeona wapi hiyo habari?
Wanazika kina mama hata makaburi yetu wanazika,
Hata hapo Igoma hapo yapo.
Hey.
Sijasikia hiyo.
Sawa.
Ila mimi najua mtoto mdogo akifariki na mama anamuosha hata akiwa mwanaume.
kwamba kuzika wanachukua
Kuzika unaambia
Sawa.
Labda uani, si ndio?
wanawake wachimbe tu hapo tu
Ah, sawa.
Sisi kwenye Uislamu mtoto yani mimba ikiwa ina 43, imani yetu inatuambia kwenye 43 anapuliziwa nini?
Roho.
Roho. Akishapuliziwa roho atafanyiwa mambo mangapi kama amefariki? Manne. Moja, anafanyaje? Ikiwa anawezekana kumuosha, sababu inawezekana akatoka aliyakuwa ni nyama, shafahamu, huwezi shika, lakini kuwekwa kwenye sanda atawekwa, kusaliwa ataswaliwa. Sawa. Linakuja swali, anaswaliwa kama nani? Anaswaliwa kama mtu mwenye dhambi au anaswaliwa kwa sababu sheria imetutaka tuswalie? Tunamswalia kwa sababu sheria imetutaka tufanyeje? Tuswalie. Kwa sababu katika kuswalia tunajiombea sisi na tunamuombea yule. Inapofika wakati wa kumuombea yule, ana dua yake, Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi. Ana dua yake, ima inaweza kutoka ufupi au kwa urefu. Mfanye huyu alofariki na haja baleghe ni thawabu iliyowekwa akiba, itakuja kuwanufaisha wazazi wake. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah amfanye huyu mtoto awe ni faida kwa wazazi, na hayumo katika Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'af anhu wa akrim nuzulahu. Hiyo haipo, yule na dua yake maalum. Lakini mwanzo huko wakati tunasoma sisi zipo dua Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa untha. Hii dua hii ukisoma ukielewa vizuri, huwa inamuhusu anayeomba na inamuhusu asiyeomba. Midhani Muislamu, inamuhusu ambaye sasa yupo na inamuhusu Muislamu ambaye hapa hayupo. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Mona, msamehe yule ambaye ni hai miongoni mwetu na yule ambaye amefariki miongoni mwetu. Umeona? Kisha washahidina wa ghaibina, na yule ambaye yupo hapa, wa ghaibina, na yule ambaye hayupo. Kwa hiyo upo Marekani lakini dua hapa inasomwa na mtu hapa inakufikia. Wa dhakarina wa unsana, lakini msamehe mwanaume miongoni mwetu na mwanamke miongoni mwetu sisi Waislamu. Haya maneno haya, kumbe kuswalia hautoi faida kwenda kwa nani? Kwa maiti tu. Maiti anafaidika na dua yako na wewe mwenyewe unafaidika. Kwa hiyo sisi tunamswalia yule kwa sababu sheria imetutaka, sio kwa sababu ana dhambi. Hiyo ya kwanza. Lakini mbili, tunamswalia yule mtoto mdogo ili Allah amfanye kwa thawabu, wanufaika wa thawabu hiyo ni wakina nani? Ni wazazi wawili. Sasa kama ni hivyo, msingi wa wanawake kuwa wao wanakwenda kuzika wameutoa wapi? Shababu, Waislamu
Mambo ya kimila mashehe wanatoa fatwa huko.
ni mambo ya kimila. Wanasemaje?
Kuna msiba ulitokea huku
Sheikh akatoa fatwa, sheikh wapi?
ni hao wa bid'a, akasema hiyo wapi wakina mama bwana, walimpigia simu bwana, mama akajifungua watoto hapa, akasema wapi wakina mama hayo bwana, ni mambo ya wanawake, Wasukuma unaelewa. Baadaye tena na mimi wakanipigia tena, nikamwambia hapana, huyo shehe kakosea, yani hawa wa bid'a. Ni sio
Ameafikiana na wao katika mila. Hapana, jambo aliko halina msingi wa kisheria kulisimamisha hilo. Lakini ambao lipo ni ile ametaja ndugu yetu hapa Sheikh Abdul, anasemaje? Anatuambia kwamba ninavyofahamu mimi, mtoto akiwa ni mdogo hajafikia umri wa tamyiz, umri wa tamyiz, ipo ruhusa mama kumuosha nani? Mtoto wake wa kiume. Sawa, anamuosha vizuri bila matatizo. Hajafikia umri wa tamyizi, miaka mingapi hiyo? 7. Na mtoto akiwa ni mdogo wa kike hajafikia umri wa tamyizi, baba yake anaweza kufanyaje? Katika sheria anaruhusiwa baba yake kufanyaje? Kumuosha. Inawezekana labda watu walio pale wote ni waoga, hawataki kushika maiti, anaweza kufanyaje? Kumuosha. Akishafikia umri wa mtamyizi anakatazwa, kwa sababu ule umri wa miaka 7 na kuendelea tayari mwanadamu ameanza kubadilika, maumbile yake ya siri yameanza kukua, ambapo sasa kwa mama kuyaangalia yale maumbile kwa mtoto wake haipendezi, kwa baba kuangalia yale maumbile ya mtoto wake haipendezi. Na wewe unaweza kupiga mfano ukasema, mbona huku kwetu watoto wa miaka 7 wanaonekana bado ni wadogo sana. Usipigie hapa tu. Ukienda nchi za watu huko Arabuni, wapi wako watu ambao wanaishi maisha yao ni starehe, mtoto wa kike wa miaka 7 ni binti kabisa. Wewe unanielewa? Ukiletewa binti wa miaka 15 kwa Kiarabu huko ni mama, pengine unaweza kumlinganisha huku na msichana wa miaka pengine labda 25. Yule mzee amekaa Arabuni anajua vizuri. Ni kweli ndugu yangu? Sasa niambie, huyo wewe ndo kamoshe. Inakaje? Kwa hiyo watu wanajisemea watu waliopokea kwenye dini. Wewe kama hujui ukae kimya. Shatushia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
huyu bwana.
Sasa yule baba amekutangulia, sasa nyinyi mjichague. Nataka nijibu swali hilo.
Bwana chini.
Akuachie. Haya inshallah.
Nilikuwa nazungumzia, nilikuwa nataka ufafanuzi hapo kuhusiana na swala ziara al-qubur. Hili swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona katika hadithi imethibiti kwake kuzuru makaburini usiku. Je, ni kwake tu au mpaka sisi tunaweza tukazuru makaburi usiku? Na pale inakuwaje hadithi mbili zikigongana?
Kugongana vipi?
Kwa mfano hadithi inakataza, inaruhusu.
Kukataza nini?
Kwa mfano hii inakataza muda kama hii inakataza hii kwenda kuzuru, lakini huyu anaegemea hadithi hii tena inaruhusu kwenda kufanyaje? Kuzuru. Hapa tunafuata hii.
Oh. Aha, ana maswali hayo. Kuzuru makaburi kumetaja wakati pale?
Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha. Amun fi jamii alawqat, amun fi jamii shuhur. Umefahamu? Hii inakusanya nyakati zote, inakusanya miezi yote. Wa amun fi jamii al-amkina, lakini inakusanya sehemu zote ambazo zina makaburi. Muhimu ni makaburi ambayo ya Waislamu, ni sheria kwetu kwenda kufanyaje? Kuzuru. Kwa hiyo mtu akikwambia hivi, hizi siku hizi haifai kuzuru makaburi, utamuuliza swali, kwa sababu ipi? Sheria vizuri, utamuuliza kwa sababu ipi? Mpaka kutajia sababu. Kama mfano ile sababu siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr, sawa, kuna watu wameweka ni maalum kwenda kuzuru makaburi. Anaambiwa hapana, sababu ni ipi? Ukienda kule furaha itabadilika kuwa kilio na majonzi. Kwa hiyo usiku watu wanazuru, mchana watu wanazuru. Ila huku kwetu, inawezekana unauliza kwa sababu huku kwetu wanaokwenda kuzuru makaburi usiku huwa ni wabaya. Unanielewa? Ni wabaya.
Hata kushangaa bwana, hata kama ile mzuri
Wana kushangaa. Huyu Nahman anaenda wapi sasa? Ushafahamu? Ameenda kuzika?
Hapana.
Hapana. Alafu huku watu wanajua hivi, wanaozika usiku ni Waarabu. Samahani mtaja Waarabu. Wanajua kwamba wenye kuzika usiku huwa ni Waarabu. Ukifariki saa 11 kwa Waarabu saa 2 wanaenda kufanyaje? Kuzika, hawalali na maiti. Watu wanajua hivyo tu. Kumbe hii ikithibiti mtu amefariki au ahishwe. Jamaa, mnanielewa vizuri? Sasa wewe umeenda usiku, unaanza kuuliza pale kuna msiba, umeenda kuzika hapa. Anaenda kufanya nini? Au shehe tuna wazazi naye. Tutakuwa napiga kelele kiwe. Anaenda kufanya nini? Sasa wengi wanakwenda usiku, unasikia ndugu yangu? Wengi huwa wanakwenda wana mambo yao sio ya ibada. Sasa kwa kuwa imezoeleka hivyo, ndio maana watu wakaona kumbe kuzuru makaburi lazima iwe mchana. Kumbe huo lazima haupo. Sasa hata wale wenye kujua kuwa usiku kwenda kuzuru yafaa, wanaogopa kwa sababu wanaweza kutuhumiwa. Unaona ameenda yule anachukua mchanga yule. Sasa kuna watu wanapigana vipande kwa sababu ya kutumia nini? Mchanga. Piga kipande. Si kuna watu mtu yote akifariki karogo. Mtu yoyote, tunaishi kwenye jamii za Kiswahili. Mtu yoyote akifariki hajafa kwa amri ya Allah, amerogwa. Mtaalamu anasema kachukueni mchanga pale kwenye nini? Tuje tumtengeneze aliyofanya hivi. Sawa jamani, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna wakati maalum wa kuzuru makaburi, wakati wote inajuzu kuzuru makaburi, isipokuwa ikiwa ni wakati ambao kisheria sheria inatukataza kuzuru makaburi. Mfano kuweka ada kuwa siku ya Idi watu wanaenda kuzuru nini? Makaburi. Utaambiwa hiyo nini? Ni bid'a, kwa sababu ulipokwenda kule unafufua majonzi yaliyokuwa yamefanyaje? Yamezikwa. Badala ya furaha inakuwa nini? Majonzi. Swali la pili, zikigongana hadithi, hii hapa inakataza na hii hapa inaruhusu. Upande wenye nguvu huwa ni ule wenye kukataza. Unapoenda kwenye masala ya kufanya tarjih, kupasisha, umepata dalili mbili, dalili ambazo zinazungumzia masala moja. Moja inasema fanya, moja inasema acha. Na ikawa ulipozipekua zote ni sahihi. Sijui mnanielewa? Hii imetoka katika Sahih Bukhari, nyingine imetoka katika Sahih Muslim. Imepita katika zile taratibu ambazo ni za kuthibitisha hadithi kuwa sahihi. Watu wanakwambia wanazuoni, upande wenye nguvu ni ule wenye kukataza. Lakini sasa wakati mwingine hutokezea Ikiwa hii imekataza na ile nyingine imeruhusu, ila baada ya kuzifuatilia, kwa sababu hadithi zikiwa mbili zinatoa hukumu mbili tofauti. Hii inafaa, hii haifai. Ni hukumu ngapi? Mbili tofauti. Sasa ikionekana hadithi moja ni dhaifu, yani wakitazama sasa, hii haikuthubutu kwa Mtume, haina nguvu, watapasisha kule ambako kuna nguvu. Wewe bwana nini ndio wanapasisha. Inawezekana kwenye nguvu ni kwenye kukataza, watapasisha hili haramu. Inawezekana kwenye nguvu ni huku kwenye kuamrisha, watapasisha hili amri na katazo hilo aliko. Upo naelewa vizuri kakangu? Sasa hapa hakuna agaziko kwa sababu waliruhusiwa wanaume wakataza wanawake. Kwa kila hukumu itaenda kwenye jinsia yake. Hii fanyeni zuruni makaburi wanaume, huku waliokataza ni wanawake. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana wanazuoni hata hawakuangalia hadithi zimegongana, hawakwenda huko kwenye kugongana hadithi, wameenda kuje kuangalia hili la wahusu wa kina nani. Laana Allahu zairati alqubur, imeenda kwa nani? Kwa wanawake. Katazo lipo huku. Kwa hiyo mgongano wa hii imeruhusu, hii imekatazwa, hapa haipo kwa sababu hadithi ziko wazi.
Ndio.
Nafikiri nimekujibu.
Nasema labda kuangalia zama, labda kama vile kwenye Qur'an nasema hii ilitoka ilikuwa mwaka fulani, mwaka hii ndio ikatoka mwaka fulani. Tuwezi kuangalia hicho labda zama kwa kukataza na kukubali kitu kilitangulia labda.
Hiyo wanaita wanazuoni sababu urudi alhadith, sababu ya kupatikana hadithi. Na wanasema ikipatikana sababu iliyopelekea hadithi kupatikana huwa inatupa fiqhi kubwa zaidi kuliko kutoa hukumu na hatujui sababu ya hadithi. Kama ambavyo tuliopata hukumu, sababu ya kupatikana hadithi ya Aisha kuzuru makaburi tumeipata ni ipi? Imetusaidia kuweza kujua na kuondoka kwenye mgogoro, yafaa wanawake kwenda waifai, kwa sababu tumejua sababu ya yeye kuzuru ilikuwa ni nini. Naeleweka vizuri? Sasa mkanganyiko unakuja sehemu moja. Zikipatikana hadithi mbili, sawa, moja imekataza, moja imeruhusu, moja imekataza, moja imeruhusu. Ikiwa hii imeruhusu na ile imekataza kwenye masala moja, tukiwa sisi hatujui ni hadithi gani imetangulia na hadithi zote ni sahihi, tunatanguliza upande gani? Upande ule uliokataza. Ushanielewa vizuri? Upande uliokataza ndio tutatanguliza bila matatizo. Lakini tukijua sasa tarehe kwamba hili likatazwa, watu wakalazimiana katazo, alafu baadaye tukajua mwaka fulani Mtume alienda sehemu fulani akasema hivi, tunachukua katazo tunaweka kando. Hili katazo lilikuja baadaye likawa ni mansukh, likafutwa, na baada yake tukaenda kwenye ruhusa. Ndio tunafanya kwenye hadithi, na hiyo kwenye maeneo mengi, maeneo mengi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.